Liabe, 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 wa safari zake liabe. Saa 6 ya usiku ni mtafuto mama makaburi. Kwa kweli mimi naomba malaika wote, naomba mnibariki, mniongoze katika itikadi zote nzuri, na kama nawapenda wateja zangu, nikisema daima nisema. Kwa hiyo sisi nasi na malaika wote na watakatifu wote mtuongoze katika vipaji vyake Ndumbalo mwenye anajua Arusha dampo daima, tukisema sisi daima. Sema mdogo wangu, shida yako.
Shida yangu
Maendeleo vipi?
Yaani maendeleo hakuna chochote ulichokifanya. Yaani nahisi kama wewe kuna kitu ambacho umemuongezea mume wangu.
Bado unakojoa
bado nakojoa.
wewe? Bado mwanaume kojo.
Hivi labda nikuulize swali, wewe ni mganga kweli?
Nipe neneji, nipe neneji, nipe neneji.
Energy ya nini bwana, acha ujinga hapa.
Hii hapa nayo. Najua ni wagomvi nayo. Ni wagomvi.
Tumefuatilia dawa vizuri na tumeleta magugu maji, nimeleta na kuku hapa, lakini sielewi chochote mpaka sasa hivi. Yaani hali yangu ni ile ile tu. Acha ujinga wako hapa.
Nani kajamba?
Namuuliza nani kati wewe ndo unajijua unachokifanya? Yaani kwa ufupi, nataka nikwambie hivi, hicho ulichokifanya kwa mume wangu hakuna chochote. Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe mume wangu bado anakojoa.
Oh, aingilie nini?
Mama, usiingilie mambo ya mganga.
Ah, sikia, wewe ongea na mimi.
Wewe mganga wewe.
Huyu kikojozi nimfunike mtungi?
Una lolote wewe?
Ili weje? Ah, subiri, ufunike mtungi ili weje kwanza kwa mfano.
Usimfike huyu. Wewe utakunya na mkeo atakunya.
Uwezo huo una na sasa kwa
Haya.
Una uwezo huo wewe?
taarifa yako.
Haya mwende.
Umesikia? Hiki umeingia choo cha kike.
Haya.
Yaani hiki kibanda nisipokuja kukichoma mimi sio Samofi. Ninavyokuambia mimi wewe.
Ndugu yangu.
Unamletea poa.
Una uganga gani wewe kwenda huko?
Mkichelewa
Una lolote?
Mnafiki mwizi tu wewe.
mtajisaidia, mkichelewa mtajisaidia njiani.
Kwenda zako.
Ngoja nikwambie wewe. Nitakachokufanya labda sio mimi Nyanzo.
Shemeji, ukichelewa utajisaidia njiani.
Acha unafiki twende. Makadoda. Makadoda.
Abe mume wangu.
Mboko. Mimi mwenzako tayari nishali bwanda.
Hivi mume wangu umekutana nini? Mbona zamani haukuwa hivi?
Mimi mwenyewe hata nashangaa sielewi yani. Mimi wakati mwingine unakaa kabisa unaona beki hazikabi.
Hivi ni tatizo gani ambalo limekukuta? Sasa hivi yenyewe nguo hizi hapa nafua za kwako. Na wewe tena unaenda kukojoa kitandani. Hivi umekutana na nini mume wangu? Tatizo gani limekukuta mpaka unafikia tu kukojoa kitandani?
Sasa sijajua labda si una kistula.
Toka lini mwanaume akawa na kisura?
Nafanya nikupe hii.
Hem, twende ndani bwana kabadilishe alafu tuwe na hilo shuka.
Usiniache.
Niambie rafiki yangu.
Sema nini mwenzangu?
Yaani nilikumisi hatari.
Hujaniona mwenzangu, si unajua mishemishe.
Rafiki yangu hata kuniletea pochi kama hizi unaona shida.
Hana nichekesha kweli. Si ungekuja nyumbani? Nyumbani zipo.
Sasa rafiki yangu nilikuwa na shida na wewe.
Umeanza.
So nimeanza, nisikilize mwenzio. Maana nina majanga sio ya nchi hii.
Matatizo gani?
Rafiki yangu, mume wangu ni anakojoa
Anakojoa ndugu yangu anakojoa nini ndani nje?
Yaani ni anakojoa sijui hata nikuelezeje. Hapa sasa hivi ndani pananuka mkojo, nyumba nzima inanuka mkojo, yani mpaka naona aibu hata mgeni akija kumuingiza ndani kwangu mimi nashindwa.
Kwa anakojoa mpaka anatapakaa. Sinajua tu mimi vyote vinaishia ndani au mwenzangu labda unamaanisha mkojo mwingine.
Natamani nikuchukue sasa hivi nikupeleke ndani kwangu kauone huo mkojo.
Bora ya kwako shogangu anakojolea ndani. Bora mara mia kuliko mimi wa kwangu. Anakojoa nje huko balaa. Akiona sketi za wanafunzi, wa mama, mabibi, si yani yeye kila kiona sketi ni yani kila kiona, yani kila kona majirani nini anakojoa tu.
We hujui. Haujui. Yaani humu ndani sasa hivi kojo nyumba nzima.
Ah, kama watoto.
Ndio maana yangu. Yaani mpaka nafikia hatua shogangu sikufichi nachoka. Yaani nachoka kabisa.
Hey. Nini kimempata nini?
Makadoda. Makadoda mwenzako tayari nisharibu anda.
Umeona kazi hiyo rafiki yangu?
Kumbe kuna mgeni.
Kazi umeiona?
Shogangu nimeiona.
Tayari.
Umeona majanga anayekutana nayo?
Sikia mke wangu. Hili swala langu sio kila mtu anatakiwa kumhadisia tu. Kama kwa sababu shoga yako unaweza kumwambia kama kuna mtaalamu anamjua basi atusaidie. Mbona mimi sikuwa hivi miezi miwili iliyopita? Eh? Unafikiri mke wangu mimi napenda mambo haya?
Haya, nenda huko ndani basi, nakuja kukutolea.
Habari ya sasa shemeji?
Ah, kuna uzima basi shemeji, matatizo tu kama unavyoyaona. Chap basi, chap. Kabla lingine lijaja chap.
Umeamini ninachokwambia?
Pole. Kwa hilo pole. Maana naona limeloa tu. Sasa uko ndani.
Umeona? Umeamini ninachokwambia?
Lakini shoga yangu vipi? Umeenda labda hospitali kwa mganga wapi umetembea?
Hospitalini tumeenda, mpaka kwa waganga wa kienyeji tumeenda. Lakini ndio hilo, yani bado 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 bado.
Kwani tangu mnaoana au sasa hivi?
Yaani hii hali imeanza muda sio mrefu.
Shoga yangu, kwa hili we pambana, maana mimi mwenzio sijui mganga, sijui kanisani, sijui mambo yangu. Sijui kokote huko. Mimi kukicha tu nawaza sijui leo nitaitwa wapi, sijui nini na nini. Kwa hiyo shoga yangu pambana.
Hapa yenyewe saa nyingine naogopa hata kukaa karibu na watu, nahisi kama na mimi nanuka mkojo.
Ya Romba rafiki yangu.
Ndio.
Ah, rafiki yangu nimekuita hapa, kuna jambo moja tu ambalo linanisibu mimi. Nina ugonjwa ambao sasa hivi naona kama unanidhalilisha mimi. Yaani unaponiona hapa mimi nashinda na hiki kitenge, siwezi kutoka kwenda sehemu yoyote ile pale. Nikitoka tu lazima niharibu.
Malazi gani brother?
Yaani kwa kuwa tu wewe ni rafiki yangu tangu zamani, lakini laiti usingekuwa rafiki yangu mimi nisingeweza kusema haya mambo.
Ndio.
Ndugu yangu, mimi na maradhi ya kunidhalilisha, na maradhi ya kukojoa kojoa kitandani, na maradhi ya kukojoa kila eneo ambalo nilikuwepo mimi. Ha? Nakojoa na wakati mwingine sio kitandani tu, hata bado nikakaa hivi kwa mkojo unanitoka tu. Kwa kweli hali imeniumiza sana.
Hili tatizo limeanza lini?
Ya Roma, wewe unanifahamu vizuri. Tumeishi pamoja muda mrefu sana.
Ndio, ndio.
Kabla sijaoa tumekaa sana geto moja.
Ni kweli.
Hii hali nilikuwa nayo.
Au kuwa nayo.
Sasa nikwambie tu hali imekuja hii na kama wiki ya pili au ya tatu. Yaani mpaka nakuwa najiuliza kwamba nini shida? Shida kitu gani? Sipati majibu ndugu yangu. Nateseka, sijui unaweza ukanisaidiaje.
Ndugu yangu, mimi nimesikia kuna taarifa fulani hivi kwamba kuna mtaalamu fulani wa tiba za asili anaitwa Bambo.
Bwana, usije uko nani ukaniunganisha na wale wataalamu wa Instagram wao. Yaani wengi tu wana akaunti tu ya waganga lakini wenyewe yani hawatibii. Ni wapigaji.
Hapana, huyo hapana, hapana.
Ninavyokuambia mimi nawajua hao.
Fanya jitihada walau ukahangaike kwanza pale.
Mimi
Baada ya hapo kama itashindikana tutajua namna ya kufanya, lakini jitahidi kwanza ukamwone huyo mtu.
nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu ndugu yangu. Ndio raha kuwa na marafiki hivi tunasaidiana katika shida na raha ndugu yangu.
Ni kweli, fanya hivyo.
Wewe unajua kabisa tuliishi na wewe geto moja miaka mingi. Hii hali mimi sikuwa nayo.
Ukuwa nayo na hili ni tatizo, kwa sababu kwa umri huo haifai, ni tatizo.
Ah, mimi mke wangu anapiga deki, anafua nguo kila siku ndugu yangu.
Haifai.
Mimi ndugu yangu naomba nashukuru sana.
Basi basi mimi nikuache, fuatilia hilo.
Haya sawa.
Kama yoyote itakachotokea na nini tu basi tutaambizana, tutajua namna ya kusaidiana tena.
Yaani ile juzi nilipokupigia simu ukaniambia huko Arusha nilichanganyikiwa, ila ulivyoniambia kama unarudi mimi kidogo nafsi yangu imekaa sawa bwana.
Tuko pamoja ndugu yangu, tuko pamoja Samofi.
Ah, ndugu yangu tumetoka mbali bwana.
Kweli kabisa.
Mungu akusimamie bwana.
Amina, amina, wewe pia.
Anatoka mtoni, anatoka mtoni jini, anatoka mtoni, anatoka mtoni, anatoka mtoni jini, anatoka mtoni jini, jini, mtoni jini, mtoni jini, mtoni jini.
Anatoka mtoni, anatoka mtoni, anatoka mtoni, anatoka mtoni, anatoka mtoni, anatoka mtoni.
Jini anajiendekeza, jini anajiendekeza sana bila eneji, ashuki bila eneji ya mke.
Eh? Asa utapata wapi?
Ipo hapa eneji yangu namjua huyo.
Ah.
Asante Ikite Kalombo Kango.
Eh. Eh.
Hizi shida yako.
Ah, sawa. Mzee, mimi nimekuja. Shida yangu mimi nina kaugonjwa kidogo kamenipata hizi siku mbili tatu. Ugonjwa wangu mkubwa kwamba mimi najikojolea kitandani. Hii hali haikuwepo hapo mwanzo. Lakini katika hali tu ya kuchunguza chunguza, muonekana mimi kuna mwanamke nimetembea naye.
Huyu mwanaume amekuchezea sana, sio yule mwanamke, mumewe ndiye anakuchezea wewe.
Eh? Eh.
Ili jini inaitwa jini maoka,
Jini Maoka?
yani jini la wote, linapita linazua vitu vingi vya ajabu ajabu, baga linakula, tambi linakula, mpaka wali wa mayao. Sasa hata ukiwa na mpenzi wako wakati mwingine unajikojolea
Ndio, inatokea. Tawili.
na wanafikia tu unaweza ukanya.
Sasa sijui mzee wangu unanisaidiaje hapa.
Huyu mwanaume ndiye aliyokutesa wewe. Sasa
Babu vipi? Eh?
kuna jini mjinga anapenda sana kulia, anapenda kulia sana.
Ah.
Kuna jini akitaka kunitishia nijambe, yani mimi na maji jamani, kazi huwa sikuipenda, lakini hivi tu nikubali. Sasa mjukuu wangu kazi yake ni ngumu sana. Huyu amekutega kwenye kliniki, kaenda kuchukua nani nyayo za watoto wale yatima.
Eh?
Sasa
Babu unanisaidiaje?
hizi
Naomba nisaidie babu yangu.
nitakusaidia kweli, nitakusaidia mjukuu wangu, ila tu kazi yake ni kubwa.
Sawa, niko tayari kwa lolote.
Ni kubwa sana. Uje na kuku,
Kuku
uje na magugu maji, kwa sababu alipochukua nyayo za yule mtoto akaenda nayo kwenye bwawa.
na magugu maji. Ndio. Ah, sawa.
Wewe unakojoa tu, unakojoa tu, unaona.
Ndio.
Na yule mwanamke achana naye.
Sawa. Kwa sababu hiyo kazi naifanya kwa lini?
Kesho
Kesho.
njoo nitakusaidia. Mwenyewe inabidi tuifanye uchi. Tuifanye uchi usiku. Wewe ukae uchi na mimi nikae uchi. Tusichongozane na kuomba usinichongoze. Maumbile yangu nayajua mwenyewe, na wewe kama nitakuta mapya tusichekane. Umeelewa?
Sawa.
Ningefanya leo ila kwa sababu hii elementi inabidi nivue. Lakini nikivua hapa kuna jini moja ananitukana sana.
Eh?
Kuna jini ananitukana. Oh, toka nini tako. Sasa tako mbele ya mteja sio vizuri.
Ah, sio.
Alafu nikitoa kichwa kinakuwa kikubwa sana kama container.
Eh?
Majini yangu kipuzi tu. Watu wananibania nisipate riziki. Sababu mganga mzuri, si kuona bali na bodaboda au mimi mzoefu, hata bodaboda kuendesha sijui. Hata funguo kuishika ile mikono nikishika inatetemeka na dunia.
Jamani.
Nenda tu.
Haya, sawa basi babu.
Msaidie, msaidie. Ambayoka, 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 ambayoka.
Ndio mpenzi wangu.
Niambie babangu.
Nimekumisi.
Hata mimi.
Ah, jamani.
Yaani nilikuwa nafanya kazi zangu haraka haraka ili mradi tu nije nionane na wewe.
Ah, sweetie. Nimefurahi kukuona.
Na nimefurahi penzi. Kweli kabisa.
Asante.
Nimelia choko nyumbani.
Tajifaidia leo mtoto mzuri.
Kijana, habari yako kijana?
Safi mzee wangu, shikamoo.
Marahaba. He, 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 jamani. Mama Maua. Mama Maua.
Kwa hiyo unanifuata nyuma nyuma.
Unajivinjari na vijana, unanisaliti mumeo, kumbe unajivinjari na vijana Mama Maua eh? Eh?
Nikufanyaje baba?
Jamani.
Wewe umeniumiza sana na mimi wakati wangu sasa kukuumiza wewe.
Tena leo ndo umevaa suruali unajifanya kijana.
Alikwambia mimi mzee nani?
Bwana mdogo, nani na shughuli zako?
Samahani mzee, kwani huyu ni mtu wako?
Huyu mke wangu, huyu mama yako.
Wewe nenda haina haja.
Mama yako huyu. Analishaua tu, analishetua tu. Nani na shughuli zako kijana? Mama Maua.
Niache.
Nikupe nini mpenzi wangu?
Unipeni.
Nikupe nini mama watoto wangu?
Nimekufanyaje baba?
Hey.
Kwani wewe mangapi nayakuta kwenye gari lako? Na mimi nanyamaza kimya, lakini naumia.
Nikupe nini mama watoto wa Mungu? Hebu niambie ukweli mama watoto wangu. Nikupe nini mpaka unielewe?
Kwa taarifa yako, ana viuno vya Kichina, mwenzao ana viuno vya Kingoni, anayaweza kuliko wewe.
Kwa maana mimi na viuno vya Kichina, mwenzangu na viuno vya Kingoni.
Sasa usione na kandani na kuvumilia ukazania eti wewe umenifurahisha sana.
Jamani.
Hakuna, ni vile tu tuna watoto uko Maua, ndio hivyo ametukalisha pale.
Kwa maana mimi na kiuno cha Kichina.
Ndio maana yake.
Mama Maua mzalie mtume. Ila mama Maua una mambo, mama Maua ya Mungu, yaani unanikashifu kweli mama Maua. Hey.
Mwenzio ana viuno vya Kingoni.
Mama yangu, mama yangu, mama Maua. Haki ya Mungu mama utaniua na mapenzi mama Maua haki ya Mungu. Kwa maana mwenzangu ana viuno vya Kingoni. Mimi ndo nina miuno ya Kichina. Ila bebe nangu. Yeah. Oh bebe. Yeah. Haki ya Mungu Mama Samia jamani. Haki ya Mungu no problemu. Wanalikia kwa sababu rais ndio mwanamke mwenzao, ndio maana walifanya huko juu. Wao wanaandamana tu, wakikosa la duniani kwa ume zao wanaandamana. Na sisi tutaandamana. Na sisi wanaume tutaandamana kwa raha zetu. Mkitunyima na sisi tunaandamana. Mna wazimu. Ila baba nangu nakufuata huko huko mweu. Kama unaenda kudanga mimi nakufuata huko, nakufuma nakufuata huko mweu mkubwa wewe. Anyway, nakufuata huko huko. Kama unaenda kudanga poa, ina noma yote maisha tu.
Niambie rafiki yangu.
Safi mambo.
Kule nimekaa, yani nilikuwa na wacho, nimeshindwa kufanya chochote na kuwaza wewe.
Shoga wewe, uko dunia gani? Mmeo ugonjwa wake huo kuna chanzo. Chanzo chake katembea na mke wa mtu.
Na mke wa mtu. Yaani mume wangu mimi katembea na mke wa mtu.
Mme wako huyo huyo katembea na mke wa mtu. Kuna mdada anauza genge anaitwa Kadala. Sasa huyo mdada kategwa na mme wake. Mme wake yani ni mtaalamu sana yani, mganga mganga. Kwa hiyo kamtega yule Kadala. Yeye alivyoingia tu ndo kapata huo ugonjwa.
Unajua kama vile sijakusikia vizuri. Yaani mume wangu mimi katembea na mke wa mtu ndio akapata hilo tatizo.
Katembea na mke wa mtu. Yaani mtaani kote stori hizo hizo. Katembea na mke wa mtu ndo kapata huo ugonjwa. Na yule mwanamke kategwa na mume wake.
Yaani wanaume hao sijui kwa nini hawarizikagi.
Yaani wewe acha tu. Habari ndio hiyo. Mtaani kote. Hivyo ukitembea unang'ongwa tu. Lakini ugonjwa wa mume wako chanzo ndio hicho.
Asante shoga yangu kwa kuniambia.
Karibu.
Maana huyo anayekuambia ukweli anakupenda.
Kweli.
Na sasa ngoja nikaliwashe moto.
Sasa huko utaratibu usinitaje tu shoga yangu.
Ndio Kadala mpenzi wangu. Naona biashara si haba.
Yaani ungejua wewe. Siona hapa palivyo hamna hata kitu.
Sasa ina maana kwamba umefanya biashara zimeisha. So unatakiwa kanunue tena mzigo mpya.
Sasa mzigo unachukua hela natoa wapi?
Si umeelewa?
Mtaji, yaani nikwambia hali ngumu sasa hizi, hata mtaji wenyewe hela yenyewe ukiipata hapo po ule, hapo hapo ingie huku ingie huku, ndio maana sasa ndio kumepuluruka hivi.
Nanyi wafanya biashara wenzetu wa mkainye kusema nayo mafuta yamepanda, basi nanyi tena bidhaa mkapandisha.
Unaona kama hapa. Hapa panajaga viazi hapa, lakini sasa hizi hamna hata kiazi hata kimoja.
Umekula hela umepeleka marejesho.
Hali tete.
Sasa hivi kidogo hali sio nzuri, watu wanapambana hivyo hivyo, lakini nashukuru Mungu.
Vipi niambie?
Bwana we. Oh, Kadala, mimi nimekuja uji wangu kidogo na shida.
Kuna shida? Kama unikopa hela mimi sina hela rafiki yangu.
Bora hata ingekuwa ya hela ungesema nikikosa kwa Kadala basi ningeenda kufanya hata kutafuta mikopo sehemu nyingine. Lakini shida yangu hii bwana. Unajua Kadala, mimi na wewe tumetokea kutongozana muda mrefu kidogo. Si umeelewa? Lakini kwenye upande wa kukutana mimi na wewe ndio ilikuwa kwa mara ya kwanza. Sasa basi tangu nikutana na wewe kuna hali fulani ambayo mimi imejitokeza kwenye mwili wangu, kwa kusema kweli inaniumiza sana. Yaani kama kuna maradhi fulani yameniingia.
Gono.
Hapana, sina gono wala UTI mpenzi wangu.
Bora ingekuwa hivyo ningesema basi ningejitibia. Maana dawa za gono nazijua, dawa za UTI nazijua, ningejitibia tu. Lakini hali hii yani inaendana na masuala kama ya kishirikina.
Unajisikiaje?
Mimi bwana, tangu siku nilipokutana na wewe, basi kesho yake tu nikaanza kusikia mabadiliko ya mwili. Yaani naanza kukojoa kojoa ovyo.
Unajua?
Kitandani, yani kikaa mtu mkojo tu unanitoka, yani najikojolea kojolea, ni kama mwanamke vile mwenye ugonjwa wa kistula.
Kwa hiyo yani ndio unavyozani kwamba mimi ndio nitakuwa sababu?
Ni kweli Kadala, kwa sababu tangu nilipokutana na wewe siku ya kwanza tu, kesho yake mimi hali kaanza.
Hamna bwana.
La hasha, inawezekana wewe mwenyewe ukawa hujijui, lakini watu wote mtaani hapa wanajua hizi habari. Si umeelewa?
Hey.
Kadala, kumbe yule mwanaume wako bado anakufuatilia. Wewe si umeniambia umeachana naye?
Mume wangu hawezi kufanya hivyo. Anaweza akafanya ushenzi mwingine yote, lakini kumfanyia mtu hivyo hawezi.
Hivi unajua kama amekuchezea yule?
Mimi sijui, wewe ndio unaniambia, hayo ndio mapya kwangu.
Kadala, yule mume wako anakaa maskani huko anatangaza kila mtu kwamba amekuchezea na hutopata mwanaume wa kukaa naye wewe. Haya maradhi ninayougua mimi kwamba yeye ndo amesababisha, amekufanya, amekuwa kuna tego ambalo ameliweka kwako.
Yaani wewe ndio wa kwanza unaniambia, mimi sijui.
Maskani kote huko anajua kwamba amekuendea kwa mtaalamu, amefanya ili balaa, ndio hii hali mpaka mimi nanitokea kwa hivi. Watu wanazungumza, naye mwenyewe anazungumza. Mimi nimefuatwa na watu zaidi ya wawili. Kwani watu wamsingizie? Naye ni marafiki zake. Watu wananionea mimi huruma. Yaani hapa tupo kwamba kuna rafiki yangu mmoja nimempigia simu, yeye yuko Arusha. Ila akaniambia kesho anakuja. Nataka nimuite nikae chini niongee naye, nijue naye anaweza kanisaidiaje.
Basi kabla ya kufanya yote, kwanza nenda kwanza hospitali. Maana tunaweza tukamtuhumu mtu kana ukawa na fistula.
Kadala, hii kistula ni kwa ajili ya wanawake tu, mwanaume hawezi kupata kistula bwana.
Sasa mbona unakojoa kojoa ovyo?
Sasa ndio hiyo ujue kabisa hizi ni mambo ya kishirikina.
Ndio imefikia hatua mpaka unavaa kitenge.
Yaani hapa nilivyokuambia, hapa natembea hapa ndani nimevaa Pampers, lakini singevaa Pampers hii, yani nilikuwa aibu, wala singetoboa. Mama yangu nakwambia, unacheka unakaa mazuri, lakini nakwambia mama yangu vile, mimi sitoboi.
Wewe tu sema labda una mambo yako, umpata mpenzi mwingine ndio unataka unanidanganya mimi fistula. Wewe ngoja basi tufuatilie hiyo tatizo lako. Kipona au nimuulize?
Haya basi. Usimuulize sasa, katafuta matatizo mengine bure.
Atajua.
Atajiona yeye mshindi eh. Haya basi sawa, tutaonana.
Basi utanijulisha.
Haya, nitakujulisha kinachoendelea.
Pole.
Haya sawa.
Majini mnanikondesha, mteja kaja. Majini mnanipiga mistaki. Mteja, niko na mteja. Niko na mteja. Sitaki ujinga wenu. Jini bitiaga, jini bitiaga. Unanionea mimi. Na elementi kwa ajili yako. Unanikuza kichwa mimi nikivua. Kopelani ngole, kopelani ngole, eni wala kudomo. Kopelani ngole, eni kopelani ngole, eni wala ku opera. Niambie shida yako mwanangu.
Asante mganga.
Ndio, ndio.
Nimekuja mganga na shida. Mimi ni dereva wa bodaboda.
Ndio, ndio, ndio.
Mimi bwana nafanya kazi ya bodaboda, naamka saa 12 mpaka saa 12 jioni. Sijapakia abiria, sijapakia mtu yoyote. Yaani wenzangu wanatoka tu, mimi nakuwa nimekaa tu, kama nimekalia benchi la Simba na Yanga vile.
Unapakia sana wanafunzi wa kike.
Wanafunzi sina kumbukumbu labda.
Yaani ili uishi.
Ndio.
Ogopa sana wanafunzi.
Ndio.
Labda upewe oda ya mzazi. Mpeleke mwanangu shule na kumrudisha. Wale wanawake wanakushikilia kiuno.
Wale wengi tu wanishika hapa, wanishika huku.
Dula, Dula. Jina lako Dula.
Hujakosea mganga, Tawile.
Acha wanawake. Ulipata ajali mwaka gani? Mwaka jana?
Mwaka jana. Na hata juzi juzi pia.
Pole pole pole. Pole sana Dula. Njoo Jumatano.
Jumatano.
Njoo na jongoo.
Jongo.
Jongoo wa baridi. Ni mwenyewe namuogopa. Njoo naye kwenye nailoni, njoo naye Jumatano. Dunia uwanja wa fujo mama, uwanja wa fujo, dunia uwanja wa fujo mama, unalalamiko. Dunia uwanja wa fujo mama, uwanja wa fujo, dunia uwanja wa fujo mama, unalalamiko. Mama nipe mganga wako, nipe mganga mama ni. Jini anapenda sana.
Nipe energy, nipe energy, nipe energy. Hii hapa. Jini anapenda sana energy.
Vipi, mbona tumesimama kama mwanajeshi?
Hivi mme wangu, ni kipi hasa ambacho nimekukosea kwako mpaka unafikia hatua ya kunifanyia haya yote? Muda wote nahangaika na wewe, nateseka na wewe. Kumbe kwa sababu ya Kadala, si mdala, si Kadala. Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Kadala?
Usijifanye umfahamu. Hivi nimekukosea nini labda? Kosa langu ni nini? Na umenivua nguo mtaani, naonekana mimi sio chochote, lakini yote kwa sababu ya kukupenda wewe. Labda nikuulize, kosa langu mimi ni kukupenda wewe?
Samehe mke wangu. Shetani tu alinipitie.
Hivi kwa mfano, ningekuwa mimi ndio nimepata tatizo hilo ambalo ulikuwa nalo wewe, ungeweza kuishi na mimi? Nimeishi na wewe kwa muda mrefu sana, haujawahi kupata tatizo kama hili. Nilikuwa najiuliza siku zote kwamba mume wangu hili tatizo umelitolea wapi? Nimedhalilika.
Usifikie huko.
Nimeteseka na wewe. Hata huyo mwanamke mwenyewe unayetembea naye wewe anaweza kulingana na mimi? Hebu niangalie kwanza. Anaweza kulingana na mimi? Umekosa nini kwangu mpaka leo unafikia hatua ya kunichiti mimi? Matokeo yako na kupata gonjwa la ajabu la kukojoa kitandani.
Sikia mke wangu. Hebu tusiwape watu faida. Sawa? Hii mbona linaongeleka?
We tena usinishike, nakuchukia.
Mbona nikaleta umbea? Nimeumbuka. Chooni.
Hodi humu ndani. Hodi, na wala hamnisikii au dharau.
Mtungu. Mtungu umefuata nini huku?
Nimefuata hela yangu.
Mwe, akawanga mwe. Utaendelea kupenga? Mbona mtenda kupenga? Nani kupenga leo? Eh? Mtungu vipi utaendelea kupenga?
Sikiza nikwambie. Siku hiyo ulivyolitumia usiku kucha, asubuhi kumekucha, unasema mara umeweka nguo, mara sijui hela zimepotea, hukunipa hela yangu baba.
Wewe suli ulinikelo. Wewe suli nikelo. Kwa nini nguo zangu liduli kwenye maji? Eh? Utaenda kutumbika nguo yangu mumachi kweli? Kwa nini? Ziko wapi zinguo?
Baba, mimi naomba hela yangu.
Njoo kwanza, njoo kwanza. Sikiliza Mtungu.
Nataka hela yangu hapa hapa.
Tatizo lako Mtungu ndivi hivi tu mambo yako yanapokosi. Hebu njoo tuongee pembeni huku. Mtungu, mbona unanifuata mpaka nyumbani jamani Mtungu? Bwana Mtungu bwana wewe mimi sipendi matatizo. Hivi nyamazi bwana Mtungu.
Mwana kulitaka, mwana kulipata.
Silipigi makelele nyumbani.
Na leo kwako nataka hela yangu.
Chako.
Umenielewa eh?
Chako uliweka kitu huko?
Sikiza baba nikwambie. Umeona ziwa ile eh?
Eh.
Umeona tumbo baba? Umeona huu mgongo? Baba, hivi vitu vyote vinalishwa. Unalishwa ndio maana upo hivi. Nataka hela.
Mgongo nimeuona na ufahamu nilikuwa na utumii huu.
Naomba changu. Nataka hela yangu, nataka hela yangu.
Hili tena nini jamani? Eh? Kwani mimi hatujaachana? Sikukuacha bali mimi siku ile. Jamani. Mbona unafanya kumbukumbu la Torati vitu vimeshapita mama, lakini
Hivi unataka nini? Unataka nikujazie watu eh?
sijazi mtaa.
Ah, basi naomba changu. Jamani jamani. Ah, basi. Ah, naomba changu. Naomba hela yangu.
Maisha shabu ya mwarobaini haya, maisha ya mwarobaini haya. Hey! Jamani Mtungo. Mtungo mbona una tabia hivi bwana? Unanyanyasa sana, unanifuata mpaka nyumbani bani. Shingapi?
55,000.
55 wapi wewe uko?
55.
Bani sina bani unikomi mbona?
We, kuna ndani hamna unga, hamna mchele, hamna mafuta, hamna mkaa. Na 55, shilingi ngapi hiyo?
Nani shilingi 40,000.
Ah, we hapana, hapana, hapana.
Ambapa nini jamani? Eh?
Ongeza hela hiyo.
Mbona unakumbisho? Mbona unakumbisho? Embo kago nako ekago, mimi sina juu nako ekago.
Ngoja, hela nachukua.
40,000.
Ah, utakuja lini?
Eh?
Utakuja lini?
Wapi tena?
Utakuja lini kwangu? Nijibu hapa hapa niondoke na amani.
Ah, mimi bwana siji bwana mimi.
Nitajaza mtau. Naomba unijibu.
Mtoto mtajaza nini sasa?
Utakuja lini kwangu? Nijibu hapa hapa.
Kwani tunarudiana tena?
Utakuja kwangu lini? Nijibu niondoke. Baba, utakuja lini?
Tunarudia.
Naomba nijibu.
Sijajua useme wewe, mimi niko kaa jukumu lako lenye kwanza gumu tena na lako kwako tena huku tena. Taangalia kama utaliweka kwenye maji au uliweki tena.
Yaani busu niondoke.
Mtungo na nirudishe tena.
Naomba unibusu niondoke, bila hivyo najaza nzi hapa.
Mtungo mimi sitaki. Nikubusu.
Nitang'ata pua hiyo. Ah, kwa heri.
Mwanamke kaja kachukua 40 hapo kaniacha mimi niko free will. Lakini mama utaniua mimi mwaka huu sijui nimekosea nini jamani. Yaani toka Mama Samia uko wapi Mama Samia? Lakini mama anataka kutandika sasa hivi wametuzidi wao sasa. Na si akini baba tuandamane namna hii. Simtaki ananilazimisha kilazima. Kachukua 40 kaondoka nayo. Kaniacha mimi niko free charge. Mama Samia. Mama Samia mimi ananitesa. Wananitesa mimi sitaki. Atakuja tena yule. Liabe, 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 wa safari zake liabe. Saa 6 ya usiku ni mtafuto mama makaburi. Kwa kweli mimi naomba malaika wote, naomba mnibariki, mniongoze katika itikadi zote nzuri, na kama nawapenda wateja zangu, nikisema daima nisema. Kwa hiyo sisi nasi na malaika wote na watakatifu wote mtuongoze katika vipaji vyake Ndumbalo mwenye anajua Arusha dampo daima, tukisema sisi daima. Sema mdogo wangu, shida yako.
Shida yangu
Maendeleo vipi?
Yaani maendeleo hakuna chochote ulichokifanya. Yaani nahisi kama wewe kuna kitu ambacho umemuongezea mume wangu.
Bado unakojoa
bado nakojoa.
wewe? Bado mwanaume kojo.
Hivi labda nikuulize swali, wewe ni mganga kweli?
Nipe neneji, nipe neneji, nipe neneji.
Energy ya nini bwana, acha ujinga hapa.
Hii hapa nayo. Najua ni wagomvi nayo. Ni wagomvi.
Tumefuatilia dawa vizuri na tumeleta magugu maji, nimeleta na kuku hapa, lakini sielewi chochote mpaka sasa hivi. Yaani hali yangu ni ile ile tu. Acha ujinga wako hapa.
Nani kajamba?
Namuuliza nani kati wewe ndo unajijua unachokifanya? Yaani kwa ufupi, nataka nikwambie hivi, hicho ulichokifanya kwa mume wangu hakuna chochote. Yaani mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe mume wangu bado anakojoa.
Oh.
Mama, usiingilie mambo ya mganga.
Aingilie nini? Ah, sikia, wewe ongea na mimi.
Wewe mganga wewe.
Huyu kikojozi nimfunike mtungi?
Una lolote wewe?
Ili weje? Ah, subiri. Ufunike mtungi ili weje kwanza kwa mfano.
Usimfike huyu. Wewe utakunya na mkeo atakunya.
Uwezo huo una.
Haya.
Sasa kwa taarifa yako.
Una uwezo huo wewe?
Haya mwende.
Umesikia? Hiki umeingia choo cha kike.
Haya.
Yaani hiki kibanda nisipokuja kukichoma mimi sio Samofi. Ninakwambia mimi wewe.
Mganga.
Unamrukia poa.
Una uganga gani wewe kwenda huko una
Mkichelewa
Mnafiki mwizi tu
lolote?
mtajisaidia, mkichelewa mtajisaidia njiani.
wewe. Kwenda zako.
Ngoja nikwambie wewe. Nitakachokufanya labda sio mimi Nyanzo.
Shemeji, ukichelewa utajisaidia njiani.
Acha unafiki twende.
Mume wangu. Samuel. Vipi?
Okay. Pesa kupakaza mikojo.
Mimi nimeshazoea. Naona kawaida tu sasa hivi. Mimi sikuona sababu ya kuondoka. Nimeona siwezi nikakimbia, ili ni tatizo langu pia. Cha msingi mimi nachoona tungeenda kwa mjomba wangu nikamuelezee. Maanake kama hela tumeshatumia sana kwa waganga, tumeshaenda sana, yani mpaka sasa hivi hatuna chochote ndani. Kwa hiyo ushauri wangu niliona nikushauri twende kwa mjomba tukamuelezee tujue atatusaidiaje.
Sawa. Kwanza kabisa mke wangu, naomba nichukue nafasi hii mimi nikuombe msamaha kwa yote nimekutendea mke wangu. Najua nimekukosea, nimekudhalilisha, nimekukwaza mpaka ukafikia hatua kwamba unataka kuondoka kurudi kwenu. Lakini Umelala, nafsi yako imerudi, ukaona hapana, si jambo jema wewe ukaniacha mimi peke yangu, kwa sababu tumetoka mbali. Hata kuna viapo vya ndoa zetu tuliapa kwamba tutasaidiana kwenye shida na raha. Pili, nikupongeze mke wangu, umekuwa kiakili, na mimi nikuahidi kwamba sitarudia tena, ila nakuomba usimwambie hili tatizo limetokana na nini, tujaribu kuficha ficha tu.
Usijali mume wangu, niko pamoja na wewe. Matatizo yako ni yangu na yangu ni yako. Kwa hiyo mimi mjomba nitamueleza tu kwamba hili tatizo limetokea tu, ila sitamueleza kwamba ni kipi ambacho kimetokea.
Sasa
Ila mimi nadhani kwa kupitia tatizo hili utakuwa umejirekebisha mume wangu.
nimejifunza mengi, nimejifunza mengi mke wangu.
Haya. Endelea kupumzika sasa, ngoja mimi ni au twende ndani basi ukabadilishe.
Hapana, tuacha tu nikojoe tu mwisho mwisho.
Hata mtu akija hapa akikuta hivi inakuwa sio vizuri, ngoja nikuletee kitenge kingine. Za hapa mjomba.
Salama.
Mjomba, tumekuja tuna matatizo.
Karibuni sana. Matatizo gani tena?
Mjomba, huyu mwenzangu anakojoa sana.
Huyu mjomba?
Yaani nini anakojoa sana kitandani, nyumba nzima inanuka mkojo mjomba.
Mjomba na utu uzima bado unakojoa?
Ni kweli mjomba, hii ni shida tu ambayo imenitokea miezi miwili iliyopita huko nyuma, lakini mimi sikuwa hivyo mjomba. Na tumejaribu kuhangaika mahospitalini mote pamoja na kwa waganga, lakini shida bado iko pale pale. Sijui tumsaidiaje mjomba.
Sasa mjomba, siku zote hizo kwa nini usiniambie?
Nakwambia kila mganga anayekwenda anataka kubadilisha tu aina ya rangi ya kuku. Mwingine anataka mwekundu, mwingine anataka jogoo, mwingine anataka mtembea, yani ni hivyo heka heka mjomba.
Sasa hiyo ndio maana ya ndoa. Ukisikia ndoa kuvumiliana ndio hiyo. Sasa vumilia ili ukishinda mtapata cheti cha ndoa. Ila ni swala dogo sana. Sawa? Ungewahi kuja kuniambia. Kuna mganga mmoja yuko hapo. Hapo hapo. Yuko hapo. Mimi nakwambia ukienda pale hahitaji kuku tena, yuko na jogoo wangu mngekuja kuniibia bure nyinyi. Hahitaji jogoo, hahitaji kuku, hahitaji mbuzi. Yaani huyo ukifika tu imeisha.
Yani mjomba, kama unanipeleka mimi kwa mtaalamu huyo nikafanikiwa kupona, mjomba, mimi nitakupa zawadi yoyote mimi nitajisikia nikuita.
Yaani hiyo hahitaji zawadi yote ya kunipa mimi. Ila cha msingi akikufanikisha huyo, we mpe tu sadaka.
Ni kweli mjomba, kwa hiyo tusameane. Naomba basi tuende huko tukamuone.
Twendeni, sio mbali, twende wapeleke.
Asante Mungu.
Yaani unapona kabisa. Kwa hiyo bwana huyo mganga mimi nachoambia, yani yuko vizuri. Anaga gharama. Yaani nyinyi gharama yenu mkifika tu pale mganga atawaambia pigeni magoti, atasema maneno yake, basi imeisha. Ila ukifanikiwa usisahau kutoa sadaka. Sawa? Alafu kama ulitenda dhambi ya uzinzi usirudie tena, sawa?
Sawa.
Sasa kwa hapa ndio niwaonyeshe vizuri. Yaani anko nakwambia kitu kimoja. Unasikia? Yaani huyu wewe
Sasa si kanisa ili yanko.
huyu kwa kanisa huyu akisema tu neno lake moja akikuombea imeisha hiyo.
Na huku sisi tulikuwa hatujakuja.
Sasa mngekuja humu mngekuwa mmeshapona. Mimi msipopona humu anko njoo unidai.
Basi sawa.
Nendeni.
Sawa.
Wewe mjomba, unaweka kosa tukiingia humu mume wangu mimi atapona?
Yaani huyu yaani hapa ipo tu hapa amepona. Sasa ingawa hata ukigusa ile geti umepona.
Basi sawa anko, mimi nakushukuru sana.
Sawa, mje kwa wakati wenu au ndo mwingie mimi naondoka.
Haya, asante. Haya. Haya, sasa tuache tu.
Haya, mimi naondoka.
Mjomba bwana, tumekuja kwenye kikao hiki kwa ajili ya kutoa neno shukurani.
Ndio.
Kwa yule mtaalamu mganga samahani. Nishangaika sana kwa waganga mpaka limenikaa hilo neno. Kusema kwanza alitupokea vizuri, kamhadithia, akaniambia niungame, nimejaribu kuzungumza dhambi zangu zote, basi naye akatuombea. Nashukuru Mungu mjomba, kusema kweli mimi nimepona mjomba.
Kweli?
Ndio mjomba. Mbona nikute mimi nimevaa hivyo sasa hivi? Mimi kweli nilikuwa nakuvaa hivi. Mimi nilikuwa natembea na misuli tu na kanga.
Lakini mjomba, ulichapuka kidogo eh?
Hapana, hapana kabisa.
Yaani tunamshukuru sana Mungu.
Ndio.
Alafu pili tunakushukuru na wewe uliotupeleka kanisani. Kwa hiyo sasa hivi mimi na Mr. Mambo sawa.
Ila nikasema hapana mjomba, mimi siwezi kukuacha hivi hivi. Hapana mjomba, najua umetoka mbali kidogo. Hapana mjomba. Hapana mjomba. Mjomba, hapana.
Mjomba bwana, mjomba bwana, hapana bwana.
Mjomba mimi
Hiyo rushwa yenyewe.
hapana mjomba, mimi si rushwa.
Mungu jua naona.
Mjomba, mimi natoa hii kama shukrani yangu.
Kweli?
Sitoi rushwa, sitoi ni mjomba. Naomba upokee kiasi kidogo tu hichi hapa mjomba. Mimi jamani.
Asante.
Asante tena, asante mjomba. Tunashukuru.
Yote hii kaipungua.
Kidogo chetu wala kikubwa cha barabu mjomba.
Kwa sasa hivi anakoja vizuri.
Sasa hivi niko vizuri na upiga mwingi sasa hivi.
Sasa hivi yuko vizuri.
Yaani kama mayele mjomba.
Wapiga mwingi. Sasa hivi anakojoa vizuri.
Burudani.